Zaidi ya watoto 1,200 wamekufa kutokana na ugonjwa unaodhaniwa kuwa surua pamoja na utapiamlo katika kambi za wakimbizi nchini Sudan. Mashirika ya Umoja Mataifa yanasema kwamba maelfu ya watoto, wakiwemo watoto wachanga, wanakabiliwa na hatari ya kufariki kabla ya kutimiza umri wa mwaka mmoja. Mapigano ya karibu miezi 6 kati ya jeshi la Sudan na kikosi maalum cha jeshi RSF yamepelekea mfumo wa afya nchini Sudan kuharibika sana kutokana na mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya hospitali kutoka kwa pande zinazopigana. Hakuna dawa na maafisa wa afya kuwahudumia wagonjwa. Mkuu wa afya ya umma katika shirika la kuwahudumia wakimbizi UNHCR, Dr. Allen Maina amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba zaidi ya watoto 1,200 wenye umri wa chini ya miaka 5 wamekufa katika jimbo la White Nile tangu mwezi Mei na kuna wasiwasi kwamba idadi hiyo huenda ikaongezeka.
This is due to a combination of a suspected measles outbreak and high malnutrition.
Hii inasababishwa na mambo mengi ikiwemo ugonjwa unaodhaniwa kuwa surua na ukosefu wa lishe bora.
Over 3,000 suspected cases of measles same area.
Zaidi ya visa 3,000 vya maambukizi ya surua vimeripotiwa na zaidi ya visa 500 vya kipindupindu vimeripotiwa katika sehemu nyingine za nchi.
And also we've seen more than 500 suspected cases of cholera in other parts of the country.
Kuna pia maambukizi ya dengue, malaria na kusababisha matatizo makubwa ya kukabiliana na majanga haya.
This is combined in a situation where we're also seeing dengue, malaria, in a context that has increased epidemic risk.